Tunakupa ile natural justice ya hebu na wewe tukusikilize
Upande wako.
upande wako, umenielewa? Au tuamini kinachosemwa, kwa sababu swala la saini kuwekwa, mtu yoyote anaweza akaweka saini.
Si nimekataa? Hiyo nimekataa, mmenipa haki na mimi nimwajibu. Ishu hapa mimi sijajibu mnachotaka nyinyi. Nimwajibu shehe, mimi sijagushi na wala sijashtakiwa. Sasa unaniambiaje nimegushi?
Na wewe ni mbunge halali na unamaliza
Na niko hapa na hakuna kesi mahakamani.
Mwenyekiti wako anasema ukaombe radhi kwa dhambi ulizozifanya. Uko tayari kuomba
dhambi ipi?
Sijamsikia mimi.
radhi?
Dhambi gani?
Mimi sijamsikia.
Mimi nimemsikia.
Ulimhoji wewe?
Hapana, alizungumza kwenye vyombo vya habari.
Kwa hiyo kumbe Mheshimiwa Esther, si swala la dhambi ipi, ni kwamba hujamsikia.
Kwanza nimesema dhambi ipi? Na mimi sijamsikia. Sababu unajua hizi simu bwana, unaweza kuna hapo hapa mtu anatengeneza sauti inatoka kama ya kwangu. Sasa tena mimi nianze kuzungumza kauli unaniambia mwenyekiti ambaye mimi hajaniambia mimi hapa nimekutana naye, mimi nimeongea naye kaniambia we umekosa. Sasa tena unisikilishe sauti alafu
Unanisikilizisha sauti
Lakini Mheshimiwa Esther,
anasema yeye hajamuhoji. Sasa mimi nitajibu kitu ambacho hujamuhoji kweli jamani?
Kwa
lakini vitu vingine unakubaliana hata kama hukumuona hapo hapo, kwa sababu umezungumza kila alichokizungumza Heche wakati alivyopokelewa. Lakini inawezekana labda na yeye sio
Hiyo
Hiyo yule
Heche, lakini wewe umeipeleka.
akusema ni hapo.
nilimuona, nilifuatilia.
Ulimuona, ulikuwa naye?
Ngoja nikwambie kitu.
Maana ile ilikuwa video pia wakati anazungumza.
Sasa tofauti na huyu, tofauti na huyu.
Maana kuna clip pia ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu anazungumza hivyo.
Mimi sijamsikia Feti.
mpaka atakapomsikia.
Sijamsikia.
Tukikusikilizisha utasema inawezekana sio yeye.
Mimi Heche mimi nimeona kwa sababu nilifuatilia, of course, nilifuatilia mapokezi ya mwenyekiti. Unajua kitu unachokipenda lazima utakifuatilia. Kwa kweli eti.
Lakini Mheshimiwa Esther, sidhani kama unaweza kufuatilia kingine ukashindwa kufuatilia ambacho kinakuhusu moja kwa moja wewe.
Kipi sasa mimi sijamuona? Sijamuona.
Hatari kabisa.
Sijamuona Feti. Na uzuri mimi nimekulia misingi yote. Nimekuwa kiongozi kuanzia vijana mpaka sasa hivi. Alafu vile vile nimekuwa mwandishi, nimefundishwa pia.
Jinsi ya kukwepa maneno.
Sio kwa maneno, kujibu vitu sahihi na kuuliza vitu sahihi.
Namna ya kutojibu maswali. Huyo lecturer wako inabidi tumtafute huyo.
No, lazima uwe makini. Ingawa uzuri, lakini pia kitu ambacho labda nikutoe wasiwasi Mheshimiwa Ester Bulaya, ndio tunamaliza maliza. Hivi vimebaki vipindi vingapi vya bunge?
Tunaenda bunge hili limebaki moja tu.
Moja tu.
Yeah.
Baada ya hapo tunaanua tena matanga, tunakwenda kwenye mambo mengine. Kimsingi mmeshafaulu.
Mimi nilikwambia KP, unakumbuka tulizungumza kwenye kipindi kama miaka mitatu iliyopita. Nilikwambia kina Esther wanamaliza.
Afu mimi nikasemaje?
Wewe ukabisha.
Mbona
Oh, unajua nini? Mimi nikamwambia wanamaliza.
Si
Sasa na mimi nakuwa kama Esther. Usiniulize. Nimejuaje?
Kumbe niko sahihi.
uzuri mmemaliza. Sawa? Tunakosea sisi na utuwie radhi kwa tamaa zetu za kutaka kujua kesho ikoje, kwa sababu sisi tunapokuuliza haya maswali kuna nyuma yako una mashabiki wengi sana ambao wanataka kujua wasimame wapi, wasimame vipi, umeelewa?
Wanajiuliza maswali hayo hayo.
Na bahati mbaya sana nimekwambia pale private candidacy haiko, yani sisi huwezi ukawa private candidate kwenye kuna nini, yani Bunda wanakupenda Bunda mjini, lakini sasa kuwa mgombea binafsi haiwezekani.
Ni mgombea binafsi.
Umenipata?
Na kwa nini wewe mgombea binafsi na mimi na chama?
Sasa inaweza ikafika kipindi kile chama pia kikawa pengine hakikutaki, kitakapokukataa.
Sasa tusubiri hicho kipindi kitakapofika.
Hapa katikati kote hii hukupata hata dalili zote kwamba chama hakikutaki.
Sijaona.
Akimekataa tu wewe kuwa mbunge, lakini hakijawahi kukataa kuwa mwanachama.
Sijaona.
Na hamjawahi kufukuzwa kuwa wanachama.
Sijaona.
Kwa maana yake tunasubiri ikifika time tunaanza upya.
Naanza upya na nani sasa? Na mimi niko hapa Masudi. Mimi si mwana Chadema.
Aki CCM wanakupenda.
Hawajaniambia. Ndio nisubiri waniambie.
Wakikwambia kwamba tunataka ukasimame Bunda pale.
Hawajasema na huo muda bado.
Feti anacheka huko chini. Unajua KP? Hii inanikumbusha, huwa nawaambia kuhusu mzee wangu siku nilipomwambia bwana labda kuna miaka ya mbele naweza nikafikiria kuwa mwanasiasa. Mnakumbuka ushauri alionipa? Aliniambia mambo haya, mwanangu, sina shida nawe, nakupa baraka zangu.
Mawili.
Hata mimi nakupa.
Asante, baraka nyingine nimepata.
Hata mimi nakupa kabisa.
Ila mzee sasa akanisisitiza juu ya baraka zangu kuna ushauri wa mambo haya, naomba ujichunguze na ujihakiki, haya mambo mawili huna.
Mawili.
Ukijithibitishia basi ingia kwenye siasa. Nikamwambia mzee, la kwanza usiwe na aibu, la pili usiwe na hasira.
Moja aliyokuambia. Sawa sawa.
Akukutajia unafiki.
Na hizo hasira hizo.
Ndio hizo unazozitaka wewe. Kwamba mimi nitoke, mimi siko hivyo. Na mimi haya mambo nayazingatia, ndio maana niko hapa.
Manake mwanasiasa anaweza akakutazama macho makavu.
Mheshimiwa Esther.